Yes, bana, unaambiwa kwamba sasa hivi kuhusiana na ukaribu wa Rushaynah pamoja na mtu mzima Harmonize TZ umeendelea kupamba moto na mambo yamekuwa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana kati ya Rushaynah ambaye aliwahi kuwa mke wa Haji Manara pamoja na mtu mzima Harmonize TZ kutokea Konde Gang. Sasa mwisho wa siku bana, mbanga ni mingi sana sasa hivi, na mwisho wa siku nikukumbushe kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii mpaka taharuki ikawa ni kubwa, ni kuhusiana na mtu mzima Harmonize sasa hivi kuonekana kwamba anamshirikisha vitu vingi Rushaynah, haswa kuhusiana na kazi yake ya muziki, si ndio? Nikukumbushe kwamba siku mbili kadhaa hizi nyuma Harmonize aliwahi kuandika pia na kusema kwamba kuanzia sasa hivi Rushaynah itabidi aitwe Queen na si kama vile ambavyo wengi walikuwa wanazoea kumuita, si ndio? Lakini haikupita muda tukamwona pia bidada Rushaynah pia akaingia kwenye Insta story yake akaandika akasema, kwa mujibu wa quotation ya mtu mzima Harmonize TZ, basi hakuna namna, inabidi washikaji sasa hivi waanze kumuita Queen, au sio, Rushaynah, kama vile ambavyo alizungumza mtu mzima Harmonize TZ. Bana, kuna mengi sana ambayo unajua unakuwa unajiuliza maswali mengi kuhusiana na mahusiano ya kimapenzi kati ya Harmonize TZ na Kajala Masanja. Imekuwaje kwaje ama imeishiaje ishiaje kuhusiana na mahusiano yao, kwa sababu siku nyuma kadhaa Harmonize aliwahi kuzungumza na akasema kwamba yeye na Kajala Masanja ni watu ambao wapo kwenye mahusiano, si ndio? Lakini pia nikukumbushe Stan Bakora, mtu wa karibu pia wa Konde Gang, lakini pia wa Harmonize, aliwahi kuzungumza pia, na mwisho wa siku mambo yakawa mengi kwenye mitandao ya kijamii baada ya kunyosha maelezo kwamba wale ambao inahisiwa wameachana wamerudiana tena na yeye ni mshenga. Sasa mwisho wa siku bana, kwenye kile ambacho alikuwa amekizungumza, taharuki ilikuwa kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo watu wakawa na imani labda siku mbili kadhaa hivi tutaweza kumuona Harmonize TZ pamoja na Kajala Masanja. Lakini huu karibu wa Rushaynah pamoja na mtu mzima Harmonize TZ ndio umekuwa ukiwa unawachanganya washikaji mbalimbali kwa sasa hivi, kwa sababu gumzo limekuwa kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini tukiachana na stori za mapenzi, kwenye upande wa kazi, Harmonize TZ sasa hivi inaonekana kama kasi yake ya kimuziki kama imeshuka hivi. Yes, kama ni mfuatiliaji mzuri wa muziki basi utakuwa unafahamu vyema namna ambavyo Harmonize TZ amezoeleka kwenye project zake ambazo huwaga anaziachia. Mpaka sasa hivi yuko na project moja tu mjini ambayo inajulikana kwa jina la Single, lakini kwa washindani wake kimuziki namzungumzia Diamond pamoja na Alikiba, ni watu ambao sasa hivi wanaonekana kabisa wako on fire, kwa sababu Diamond alikuwa na ngoma ya Zuena, lakini tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka 2023 anategemea kuachia joint nyingine. Lakini pia kwa upande wa Alikiba alikuwa na Mahaba, lakini sasa hivi ameachia ngoma nyingine ambayo inajulikana kwa jina la Lala. Kwa hiyo kasi yao ya kimuziki imekuwa ni kubwa kinoma noma. Sasa mwisho wa siku Harmonize ameendelea kustiki na ngoma yake ile ile ambayo inajulikana kwa jina la Single Again, lakini mwisho wa siku bana Harmonize akawa anaonyesha baadhi ya mafanikio ambayo ameyapata kulingana na ngoma hiyo, si ndio? Sasa Harmonize aliposti chati ambayo ikionyesha namna ambavyo ngoma yake ya Single inaendelea kufanya poa, na kwenye chati ambayo alikuwa ameiweka Tanzania, Single Again ni ngoma ambayo inashika nafasi ya kwanza, lakini kule Malawi inashika nafasi ya 16, Namibia inashika nafasi ya 39, Liberia inashika nafasi ya 55, Sierra Leone inashika nafasi ya 73, Zimbabwe Single Again inashika nafasi ya 93, lakini kule Uganda Single inashika nafasi ya 98 kwenye hiyo kwenye app ya Apple Music, si ndio? Yeah, lakini kwenye Shazam Single Again inashika nafasi ya pili kule Zambia, Tanzania ni nafasi ya 14, lakini Uganda inashika nafasi ya 27, lakini kule Ghana inashika nafasi ya 38, Kenya inashika nafasi ya 42, Nigeria inashika nafasi ya 47, South Africa inashika nafasi ya 63 na Cameroon nafasi ya 70, si ndio? Yes. Lakini pia kuna kitu ambacho amekiandika kulingana na kile ambacho amekiposti Harmonize, akaandika thank you promising you are drop video that will make this your favorite song global inshallah. Akaandika pale chini director Kenny, let's go. Yes.
Mpaka sasa hivi inasemekana kwamba Harmonize TZ bado yuko na director Kenny, director ambaye alikuwa naye bega kwa bega kule WCB, lakini mpaka sasa hivi anaendelea kufanya naye kazi. Kwa ni jambo jema na ni jambo zuri, lakini pia wengi wanatamani pia kuona Kenny akiwa na nafasi yake kubwa kama ile ambayo alikuwa nayo pale Wasafi, si ndio? Yes. Director Kenny ni miongoni mwa washikaji ambaye alikuwa pale Wasafi, alikuwa katika kampuni ya Zoom Production ambayo ilikuwa inamilikiwa na WCB. Mpaka sasa hivi kuna utata kwa sababu WCB mpaka hivi sasa ni watu ambao wanaishikilia Zoom Production. Nikizungumzia kwenye upande wa vipindi ambavyo utakuwa unavitazama pale Wasafi TV, ni vipindi ambavyo vinasimamiwa na Zoom Production. Na kwa kipindi cha nyuma kidogo mtu mzima Harmonize aliwahi kuzungumza na akawa anasema anaidai kampuni yake ambayo ni Zoom Production kwa sababu vifaa vingi ambavyo vipo pale ni vifaa ambavyo yeye amenunua, si ndio? Sasa mpaka sasa hivi haijulikani kwamba Harmonize ameshalipwa mkwanja wake ama la, kwa sababu mpaka sasa hivi Zoom Production inaendelea kufanya kazi na Wasafi ikiwemo vipindi. Yes, miongoni mwa vipindi ambavyo naweza nikakusanua sasa hivi vinafanyiwa kazi na Zoom Production ni kipindi cha Banda la Video ambacho kwenye upande wa production na kila kitu ni Zoom Production, si ndio? Lakini pia Cheka Tu nacho ni kipindi cha Wasafi ambacho kinasimamiwa pia na Zoom Production. Kwa hiyo kuna vipindi vingi sana ambavyo vipo pale Wasafi bado vipo katika kampuni ya Zoom Production, si ndio? Yes, niwekee comment yako kile ambacho umekisikiliza na kukitazama kupitia Kim Media, alafu itakuwa ni nzuri tamu safi OG. So cha msingi make sure kwamba una share na washikaji zako kwa kile ambacho utakuwa unakitazama sasa hivi, alafu mambo yatakuwa ni mazuri kinoma noma. Mimi naenda kama Otman Rogers Put on OG. Make sure kwamba unanifuata kupitia IG yangu ya Instagram, niandikie kile ambacho umekisikiliza pia na kutazama kupitia Kim Media, alafu itakuwa ni nzuri pia, itakuwa ni tamu, itakuwa ni safi, itakuwa ni OG, si ndio? Share kile ambacho unakitazama mara nyingi zaidi ambavyo utakuwa unaweza, ili wenzako pia wapate nafasi nzuri ya kutazama kile ambacho utakuwa umekitazama, si ndio? Tunaendaga kama hivyo. Mimi naenda kama Otman Rogers. Asante sana kwa time yako ya kipekee. Asante sana kwa kutazama, asante sana kwa kusikiliza. Mpaka time nyingine tena kupitia Kim Media. Kwa sasa hivi nikwambie bye bye.